Kuelekea katika maeneo mengi ambayo ni vivutio vya utalii, na mojawapo ya kivutio kikuu ambacho kinatambulika ulimwenguni hapa nchini Kenya ni zile safari ama kule kuhama kwa nyumbu katika mbuga ya Masai Mara, na ndicho kitu ambacho kimeweka Kenya katika ramani ya masuala ya utalii sana. Lakini hii leo kuna mambo ambayo yanaendelea kule ambayo ni mambo tofauti kidogo, na mwanahabari wetu Zainab Wandati yuko kule, nitakuwa nikisema naye kwa sasa. Na Zainab, hapo unanipata, pengine utueleze katika mbuga ya Masai Mara ni nini ambacho kinaendelea kwa sasa?
Asante sana Daniel Mule. Ndio tuko katika mbuga ya wanyama ya Masai Mara na umetaja pale kuhama kwa nyumbu. Huu ndo msimu wa nyumbu kuhama kutoka mbuga ya Serengeti kuingia katika mbuga ya Masai Mara, lakini kwa sasa shughuli hiyo ya kuhama imepungua sana na imechangiwa na mambo kadhaa ikiwa moto katika mbuga hii ya Masai Mara. Lakini kwa sasa tuko katika uwanja wa ndege wa Keekorok ndani ya mbuga ya Masai Mara, na unachoona hapa sasa ni hawa ni wafanyikazi wa hoteli kadhaa na kambi kadhaa zilizoko ndani ya mbuga hii ambao wamejitokeza kupimwa virusi vya korona ili waweze kurudi makazini na kuweza kufungua hoteli na watalii waanze kufika hapa. Na sasa huyo hapa ni meneja wa kambi ya Fig Tree hapa ndani ya Masai Mara, na ni mmoja wa meneja ambao wameleta wafanyikazi wake kupimwa hapa virusi vya korona. Tueleze jina lako.
Kwa majina anaitwa George Kuluo. Mimi ni manager wa kambi ambayo inaitwa Mara Fig Tree Camp.
Vaa barakoa yako vizuri mwanzo. Tuambie leo shughuli hii ya leo nini mnatarajia nyinyi kama wafanyikazi wa kambi ya Fig Tree?
Ndio kuongea. Shughuli hii ya leo ile tunatarajia ni kwamba kama tutaweza sampuli zetu zitaweza kuchukuliwa za wafanyikazi wetu ili tukaweza kupewa idhini ya kufungua hoteli baada ya sampuli kuchukuliwa. So leo hoteli zote za Masai Mara kama vile mnavyoona.
Na ni wafanyikazi wako wangapi ambao umeweza kufikisha hapa leo?
Nimeweza kuja na wafanyikazi 15. Yeah.
Hao ndio wafanyikazi wako wote ama ni sampuli?
Ni sampuli ya kwanza, wafanyikazi wangu wengine wako manyumbani, lakini watakaporejea, kama vile kazi ikirejea, tutakuwa tunaenda tunawapima alafu wanarudi kambi.
Na je, nyinyi kama hoteli ambazo mnafanya kazi katika mbuga hii ya Masai Mara, mumeathirika vipi na msimu huu wa janga la corona?
Kama naweza, tumeathirika kabisa kwa sababu wakati kama huu tunakuwaga tumejaza hoteli, kazi inakuwaga iko juu, mara mzima inakuwaga imefurika kwa watalii, lakini kwa sasa hivi tunaona mbuga hamna kitu, wafanyikazi wengi wako nyumbani. Hata kwa bahati mzuri wale nyumbu hawajaweza kufika. Hiyo ndio bahati kidogo nzuri ambayo tuko naye. Yeah.
Na je, sasa mnatarajia kwa mtarudia shughuli zenu lini na watalii wataanza kufika hapa lini?
Okay, tunatarajia baada ya hii exercise ikiisha, watu wataweza kurudi. Kila mahoteli ikipata hizo permits za health na dunia inji ifunguliwe, tunatumai ya kwamba kazi itarudi kama kawaida. Yeah.
Na kuna wageni ambao watalii ambao tayari wamejaribu kuwasiliana nanyi kuambia kwa wangependa kufika hapa?
Kabisa kabisa. In fact, simu zetu ziko busy throughout the day, throughout the evening. Wanatuuliza kama tumecomply na sheria, na tunawaambia tuko katika zile harakati za kucomply na sheria, na baada ya kucomply na hizo sheria tunatumai tutaweza kupata kazi mzuri. Tuko na simu nyingi sana zinakuja kila wakati.
Na asante sana George Mule. Shughuli hii ya kupima virusi vya corona, hii ni siku ya pili ya shughuli hii na itaendelea hadi wakati ambapo wafanyikazi wote katika mbuga hii ya Masai Mara watakuwa wamepimwa, na hoteli nyingi zinatarajia kuwa zitafungua kuanzia wiki ijayo na watalii wataanza kufika hapa tena Mule.
Na Zainab, hata kabla ya kuruhusu kwenda, manake tumemsikia aliyozungumzia, pengine swali moja, kuna swala la wale ambao walikuwa tayari wamelipia hata safari zao kuja katika zile hoteli katika eneo hilo la Masai Mara kabla ya kuwepo kwa janga la corona nchini na zikapata kusitishwa. Je, watu kama wale watapatiwa fursa tena pengine kuja kwa kutumia zile fedha ama ndio hivyo zishapotea?
Kwa tumeweza kufika katika hoteli kadhaa na tumeweza kuona mikakati ambayo wameweka kujitayarisha kufungua, na tumeweza kuona maeneo ya mamkuli. Unajua wakati hoteli nyingi hapa zina uwezo wa kuchukua wateja zaidi ya 100, na hiyo inamaanisha kuwa ni wateja ambao wanakaa pamoja pamoja kwa kawaida. Lakini sasa kwa sababu ya janga la corona na zile kanuni ambazo zimewekwa na serikali, hoteli hizi zimeanza kupungua idadi ya watu ambao wanaweza kuchukuliwa pale.
Kwa mfano hoteli ya Fig Tree ambao pia tumeweza kwenda katika hoteli hiyo leo na wametuonyesha mikakati ambayo wanaweka, wataweza kuchukua joto, hali ya joto ya wateja kabla waingie, na kuna maeneo pia kusafisha mikono kabla waweze kuingia. Lakini pia tumeelezewa kuwa weekend iliyopita kulikuwa na wageni kadhaa ambao walifika katika hoteli hiyo wakaweza kutulia na kuexperience, yani kupata ile experience ya Masai Mara, ingawa kivutio kikuu ambacho watu kuja hapa ni ile kuhama kwa nyumbu. Lakini wakati huu kuhama kwa nyumbu kwa sasa inafaa kuwa wameanza kuingia Masai Mara, lakini wakati huu inatarajiwa kuwa labda shughuli hiyo itacheleweshwa hadi wiki ya kwanza ya mwezi wa Agosti.
Na pengine swali la mwisho, Zainab, pengine kuna kile kwa kimombo wanasema special rates ama special packages. Umesikia iwapo pengine wana mipango kama hiyo ya kuwepo na zile ada maalum ambazo ni nafuu ili kuwavutia Wakenya, manake wengi wanapitia hali ngumu za kiuchumi, na pia tu kwa njia ya kuwavutia katika kule kurejelewa kwa hizi ziara za utalii hapa nchini.
Hilo ni swali muhimu sana Mule, special packages hizo ambazo Wakenya wangependa kuona. Nimeweza kuuliza meneja kadhaa wa hoteli kadhaa na wamesema kuwa ingawa hawezi kutuambia ni pesa ngapi ambao Wakenya watakuwa wakilipa wakija, wamesema kuwa wametoa hakikisho kuwa ndio kutakuwa na ile special package ya Wakenya ambao watafika hapa. Ndio sababu changamoto kuu ambao Wakenya wamekuwa nao wakija hapa, wamesema kuwa bei ya kuingia Masai Mara iko juu sana, bei ya hoteli iko juu sana, lakini hoteli wametoa hakikisho kuwa swala hilo linashughulikiwa na Wakenya wakifika hapa watapewa zile hizo ambazo umeita special packages.